Ni kitu kidogo hapa ndani ya akili yako.
Ujinga kidogo.
Wewe boma yako unaichunga vizuri. Mtu hawezi kuja kwa boma yako akakuchuna mtoto yako masikio. You will be fine. Hata kama umeogopa utamwambia nani, unasikia? Nitakung'oa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitu ambazo ni za baba yetu, wewe ukiona shetani anaharibu, ati Mungu atashughulikia, atashughulikia. Atashughulikia aje na amekwambia mamlaka yote na nguvu na kila kitu nimekupatia wewe.
Eh, sanga.
Ala, nimekupatia wewe alafu unaniambia atashughulikia aje?
Sanga.
Stand as me.
Eh.
Simama kama mimi, kwa sababu unaposimama unamdhihirisha Mungu.
Do something.
Mwanadamu duniani ni udhihirisho wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafaa kuconnect kabisa. Tunafaa kuungana na kufikiria kile ambacho Yesu alikuja kufanya.
Amen.
Vitu ambavyo Yesu ametuunganishia na Baba.
Amen.
Roho yako ina connect na Spirit of God. Wakati zina communicate na connect, inakuwa ni kitu kimoja. Ikikuwa kitu kimoja, inakuwa ni Mungu na mwanadamu wameshikana. Na kutoka hapo Mungu anakaa kwa mwanadamu. Akiingia ndani yako una BF vile na BF.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga Yesu makofi. Amen. Na hiyo ndio kazi muhimu kwa kila Mkristo awaye yote na kila Mkristo wa Power City. Power City ni jina, lakini wa mafundisho haya ambayo tunayapata hapa, tunafaa kuhubiri injili ya Kristo katika kila kiumbe.
Amen.
Acha tutafute hiyo kitabu. Ehe. Katika Mathayo 28 kuanzia 18. Tuone kazi ambayo kwani Mungu alitupenda alafu tufanye namna gani? Na nafikiri kile naeleza. Nimepewa mimi kwa sababu alikuwa katika mwili. Sawa sawa. Ndio wakati nilisema kwamba hata wanafunzi alikuwa akiwafundisha walikuwa wanashangaa tu. Kwani anasema namna gani? Okay, tufuate tu kwa sababu sasa hatujui. Huyo ni Petro, nafikiri alikuwa ni maneno sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wanaelewa, lakini walishika kidogo, walitumia nguvu ya Yesu ambaye alikuwa amesimama bado duniani. Ndio maana wakati mmoja wanafunzi walikwenda kuombea mtu ambaye ana mapepo, acha niseme hivyo. Naye mapepo yakawakeuka yakawatandika. Kwa nini?
Hawakujua ni nani hapo.
Walifikiria kwamba wameenda katika nguvu zao, lakini wangejua basi tumeenda katika nguvu za Yesu na tumeamrishwa. Huyu mtumishi wa Mungu anapita huwa.